Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na meneja wa zamani wa Alikiba. Naona bado anazidi kudondosha jumbe tofauti tofauti.
Ya, ameamua kazi.
Dada huyu vipi?
Hataki kupoa. Anatoa ushauri kwa wasanii kwa sababu yeye ni manager, maana yake anaweza kumanage msanii. Nakumbuka aliwahi kumvaa na nani, ilikuwa ni Woz, kwamba interview nzima unakalia kuongea maisha ya mtu, unashindwa kujiongelea wewe mwenyewe kazi zako, unategemea lini mziki wako utakuwa wewe. Alikuwa ndio kipindi kile Ozo alikuwa anamuongelea Hamisa Mobetto kwamba ameachwa na Fred Vunjabei kwa sababu katoa mimba. Na huyu hapa dada ni rafiki yake na Hamisa Mobetto. Akabidi aandike ujumbe mrefu. Wasanii wa Tanzania mnaenda wapi? Unajikuta msanii unafanyiwa interview baada ya kuongelea project zako, kuongelea malengo yako ya mziki wako, unakalia kumuongelea mtu, unakalia kumuongelea mtu fulani.
Kwa hiyo yeye anataki kila mtu ambaye anapita kwenye engo yake.
Anapita kwenye engo yake, anataka anyoke, anataka mziki, ongelea mziki wako na unakuwa unataka una mpango gani, ili hata kama kitokea mtu kwamba huyu kijana ana malengo mazuri sana.
Sasa hapa mbona kama anaonekana anamshambulia sana Diamond?
Ya, kwa sasa hivi naweza kusema yeye huyu ni mpinzani wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo anatumia asili muda huu ndo muda wake wa kuwa anaandika vitu tofauti tofauti vinavyohusiana na Diamond, kwa sababu jana hajachukua tuzo. Sasa kwa sababu hajachukua, anabidi atumie huu muda sasa kuweza kuongea vitu tofauti tofauti, kumshauri, kufanya nini.
Manake wanatumia kama hii ndo nafasi kwa sababu amekosea.
Nafasi kwamba yani Kwa sababu wewe ulibugi sehemu fulani ndio maana mambo hayajawa hivi.
Okay.
Umekuwa unatumia sasa hivi kama fimbo ya kumnyoshea.
E bwana, ujumbe wake wa kwanza tuwasome kwa haraka haraka au tutachelewa?
Soma sijui au wakasikiliza 2gether.
Kwa haraka haraka au sio? Anasema kwamba tusome kidogo. Wasanii wa Tanzania inabidi mbadilishe mitazamo pamoja katika kwamba mitazamo katika utambulishi wenu na kazi zenu kwa ujumla. Anasema kubadili kwamba kubali kukosolewa, tanua wigo wako wa mawazo. Anasema ukijijua huna elimu ya kitu fulani ila una talanta yako ya uigizaji, uandishi au uimbaji, basi tafuta watakao kusaidia kwenda sehemu fulani na sio watakao kuogopa kisa upo tayari katika sehemu fulani. Anasema ogopeni sana machawa, wengi solution zao ni kukusifia tu hata kama unakosea, wakati haikusaidii kwa chochote. Kwanza ukikaa na watu wa aina hiyo hakuna utakachojifunza zaidi ya kuongezewa funza kichwani. Hawa watu wako na wewe kwa sababu ya faida yao binafsi na sio kwako. Tafuteni connection za kwamba tafuteni connection za kuongelea huko kwenye international forums, stages, regimes, etc. Punguzeni shobo zisizokuwa na msingi, kuonesha mko desperate na vitu fulani hainaga msaada. Anasema kwamba pambania talanta yako, tafuta watu watakao tafuta watu watakao kupigia hesabu kuonesha thamani yako na kuipeleka mbele, na sio watu wanaong'ang'ania vitu wasiokuwa hata na upeo navyo. Anasema pia punguzeni roho mbaya, unafiki na mambo yasiyokuwa ya msingi ya hapa na pale, maana Mungu ndo mpaji wa kila kitu, otherwise aluta continue. Huu ulikuwa ni ujumbe wake wa kwanza. Wa sasa hivi unasema hivi: wengi wetu tunapenda kusapotiwa ila hatuwasapoti wengine.
Kwamba wengi wasema unapata kwenye shida unataka usapotiwe na watu, lakini wewe usapoti wengine.
Usapoti wengine. Anasema umeona wapi kitu kama hicho? Anasema tujifunze kutoa ndio tupokee, ndipo tupokee zaidi. Pia tuache unafiki wakati tabia na makucha yanaonekana. Anasema kwamba alafu pia tabia ni ngozi, hata uifiche vipi huwa zinaonekana tu.
Tabia ni ngozi.
Kwamba tuache unafiki wakati tunajua kabisa kwamba tabia na makucha yanaonekanaga, halafu tabia ni ngozi. Anasema hata ufiche vipi huwa inaonekana. Kwa hiyo kama ni mnafiki utaonekana tu. Anasema tusidanganyane kwa neno umoja na support wakati mioyoni mwetu hatuna hizo. Yaani umpige mtu jungu hapo hapo unampoza, alafu kwamba hapo hapo umpoze alafu utegemee neema. Kweli inawezekana? Hapana. Na huyu hapa ameongea hivi baada ya labda kuona Diamond mwenyewe amesema kwamba asanteni sana kwa umoja mlioonesha.
Kwamba na support ile ambayo umeonyesha Tanzania kwa next time Msanii yote atakayetajwa basi onyesheni uzalendo kama huu ambao mmeonyesha.
Kwa hiyo ndio maana huyu hapa anasema kwamba unaposapotiwa na wewe usapoti wenzako.
Okay.
Anasema kwamba mara nyingine ni bora shetani unayemjua kuliko malaika wa kusimuliwa. Ni funzo, tujifunze, tubadilike, tupambane, tuwe wa kweli ndani na nje.
Hatari sana.
Mdada huyu kapatwa na nini jamani?
Huyu anaishi na nadharia za King Kiba. Anaishi na kwa sababu Alikiba na Diamond, unajua zile mara Alikiba anasema kuna watu wanamfanyia hivi na hivi, wanamchezea mara mambo ya YouTube yake. Umeona hata kwa unakuta kama manager walikuwa wanakaga wanasimuliana, kuna hiki anafanya hiki na hiki, anafanya hiki na hiki, unaona. Kwa hiyo mwisho wa siku
Unaona jamaa alichokifanya? Amekosea sana yani, amekosea sana.
Kwa maana yake yeye hapa anasema kwamba unafiki unakuwa kwa ndani alafu unajifanya ni mwema. Yaani unajifanya nje mwema, lakini kiuhalisia wewe sio mtu wa hivyo.
Kwa hiyo huyu hapa anamaanisha kwamba Diamond asapoti wengine kwa haraka haraka.
Sasa yani na hilo swala ameliongea watu wengi sana. Hii swala la kusupport toka tu ametajwa kwenye BET kama miongoni mwa watu ambao wanawania tuzo hiyo, watu waweza kuongea mambo mengi sana. Kila mtu alikuwa anaongea la kwake. Huyu yuko hivi na hivi, hatuwezi kumsupport mwenyewe na support. Kwa maana yake kama kweli mshikaji yuko hivyo, lakini wanadai kwamba ambao wanaishi na Diamond karibu wanamjua.
Lakini pia watu wengine wanasema kwamba amefungua kituo cha redio TV.
Okay.
Wasanii mnaenda kufanya kule interview.
Mnataka support kwa njia ipi?
Support hiyo.
Unajua hapo unashindwa kuelewa. Labda nataka, unajua mimi hapo nakaga nawaza platform labda ile labda account yake ya YouTube ya nani ya Instagram labda, kwa sababu na followers wengi ndio wao anapost kule, anawaambia wasanii wenzake jamani cheki hivi ni nini.
Anaposti wasanii wengine pia kwamba Whozu katoa ngoma.
Kwamba uwezo ukatoa ngoma jamani ifanye.
Lakini pia Whozu anaweza akaenda Wasafi kuomba interview akapewa akafanya ngoma yake
Akafanya interview ndio inakuwa mtu amemsupport. Sasa lakini changamoto sana binadamu kumridhisha kila mtu inakuwa ni kazi. Na si tena akija ikaonekana anafanya hivyo, kwa hiyo hadi tukwambie ndio umeanza kufanya, hatutaki hata support yako. Watu si tumeumbwa, yani watu binadamu ni kazi. Yaani unajua kila mtu ana ubongo wake.
Ila kweli anasema hivyo eti kwamba mpaka tukwambie.
Hey, lakini mpaka tukwambia si na hatutaki support yako, umeshanyoka na bado tunaendelea kukusagia kunguni, yani bado utabaki ile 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 tu yani unajua. Kwa binadamu ni kazi sana, kwa sababu kila mtu ameumbwa kivyake, ana ubongo wake. Ubongo ukiangalia ubongo wangu hapa una madudu, kuna sehemu una wadudu, kuna wengine kidogo kwa ubongo kazima ni kadogo sana. Kwa hiyo ile madudu yakichanganyikiana mimi naandika ninachojisikia. Kwa hiyo ni kawaida Diamond bana au msanii yoyote, sio Diamond tu, mbona sio
Sasa mbona wanasemaga, mbona wengine wanasemaga kwamba kila mmoja apambane kivyake?
kwa sababu ukiangalia unasema kwamba hawasupport wasanii wenzako, hawasupport katika njia ipi? Kwa sababu ukiangalia labda Harmonize wasanii ambao anapostigi labda hata ni ambao kwenye cycle yake.
Ni wale wale. Hata Alikiba.
Alikiba wasanii anaoposti sio nini ngoma katoa ni wale ambao kwenye cycle yake.
Wengine wanasema wale wasanii wa Alikiba hata Alikiba mwenyewe agawaposti.
Wakati mwingine Alikiba hata anaweza akajisahau yuko busy, mambo ni mengi. Kwa hiyo bana, lawama hizi tuziangalie katika uwanja mpana na sio hapa tu karibu. Kwa hiyo ndio hivyo bana, haya mambo yafikie pointi ya kwishe.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.